Baba. Bwana, cha kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia uhai, ametujalia afya njema na ametupa pia furaha. Tusemeni alhamdulillah, tusemeni asante Mungu. Lakini jambo la pili, mzee, hii bwana, wewe huwezi kushika maiki bwana. Leta mtoto ashike. Wewe umri wako unajua kushika hela, sio kushika maiki. Wewe umri wako na kushika hela. Jambo la pili, kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwapongeza wamiliki, wasimamizi, mabosi na kila aina ya neno unaloweza kuwaita hawa ambao wametupa eneo hapa Seafood Lovers. Tumekuja leo sisi Friends of Berkane kuenjoy. Naomba tuwapigie makofi mengi sana Seafood Lovers. Hapa mjini kuna watu wengi wanauza vyakula, lakini ukitaka vyakula vyenye ubora unakuja wapi? Seafood Lovers. Ni mahala sahihi kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote pata nafasi ya kupita hapa Kinondoni, maeneo ya Kwapinda, njooni hapa Seafood Lovers mle. Kuna kila aina ya chakula hapa, kila aina ya vinywaji, ni wewe tu na hela yako. Chai pia ipo eh? Ukikosa pia hela yako wewe njoo tu. Leo Tanisa hapa ni muungwana, atakupokea, si ndio bwana? Jambo la tatu ni washukuru sana Friends of Berkane wote ambao mmetenga muda wenu na kuja hapa Seafood Lovers kuweza kusherehekea kwa pamoja sherehe za Mwarabu mwenzetu kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Tumpigie makofi Berkane. Jambo ambalo hatuwezi kulificha na ni ngumu kufichika ni raha tulizokuwa nazo sisi wakati huu. Halifichiki na hatuwezi kuficha, tuna raha kweli na tumeenjoy mno. Kama tungepimwa uzito sasa hivi sisi Friends of Berkane ambao makao makuu yetu ni pale Twiga na Jangwani, kila mmoja wetu saizi kilo 5 mpaka 10 zimeshaongezeka kwa raha tulizopata siku ya jana. Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa nianzie pale ambako wao waliishia. Mara ya mwisho nawasikia wakizungumza, maanake hawajazungumza muda mrefu. Mara ya mwisho walikuwa wanasemezana kwamba ni vipi mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said hajawapongeza kwa kufika fainali. Tukawaambia waache haraka, injinia kama mlezi wa vilabu vyote atampongeza bingwa. Na leo niko hapa kuleta salamu za rais wetu Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika, anawapongeza sana RS Berkane kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Afrika.
Mashallah, mashallah.
Naomba nirudie hapo. Mwenyekiti, maanake walikuwa wanataka kusikia salamu za injinia, naomba niwape hapa. Mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika Engineer Hersi Ali Said anawapongeza sana klabu ya RS Berkane kwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Yeye kama mwenyekiti ameenjoy na anawapongeza.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Kwa hiyo kama kuna timu inataka salamu za hongera za injinia, chukueni kombe. Hizo ni salamu za mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Na wiki ijayo kuna fainali nyingine ya Champions League, wanacheza Pyramid na Mamelodi Sundowns. Bingwa atapongezwa tena. Kwa leo zimeanza salamu za pongezi kwa Berkane, zinafuatia za Champions League. Jambo la pili, nimeona mashabiki wengi wa Yanga hapa tukitangaza kwamba tumemsamehe yule refari. Lakini niwaambie ukweli kabisa ndugu zangu, Mimi leo nimeirudia mechi yetu ya Yanga na Mamelodi vizuri kabisa, leo nimeirudia. Niwaambie ukweli, lile Aziz alikuwa goli. Nimerudia leo kwa akili zangu timamu bila presha yoyote. Nimeirudia mechi ya Yanga na Mamelodi kule South Africa. Nimejiridhisha kwa 100% aliyopiga mpira ule Stephane Aziz Ki, lile halikuwa goli. Ule mpira haukuvuka. Kwa maana hiyo yule refa alikuwa sahihi na yuko sahihi mpaka leo, hana baya. Nimeona wavimba macho wametaka kumkunja. Nimeona wamevamia chumba cha mwamuzi wanataka kurusha ngumi. Tuwaambie watafute sababu nyingine, ila wasitutagi kwamba wasi Tanzania tunaonewa. Sisi Yanga hatujawahi kuonewa na refa yule. Maana naona maneno yashaanza, huyu refa hatuoneaga wa Tanzania, ni uongo. Sisi Yanga hatujawahi kuonewa na tumejiridhisha ule mpira hukuvuka. Goli lazima liguse nyavu, itikise nyavu. Goli lazima itikise nyavu. Aziza alipeleka kule. Kwa hiyo tumejiridhisha kama wanayanga, na tutumie fursa hii kumuomba yule mwamuzi atusamehe sisi kama tuliwahi kumwongelea maneno yoyote mabaya. Yule ni mwamuzi wa viwango vya juu kweli kweli.
Hawa wanachezesha mechi zetu za kimataifa sisi Yanga.
Refa oye, atusamehe. Siku tulikuwa tuna hasira, tulikuwa tuna presha ya matokeo, tulikuwa tuko mbali na nyumbani, tuliozungumza mengine hayo atusamehe tu, lakini kiukweli Watanzania hatujawahi kuonewa na yule refa. Lile halikuwa goli. Kwa hiyo asitutagi mtu kwenye mazungumzo yake kwamba sisi na Yanga tumeonewa, ni uongo. Sisi Yanga hatuna shida na mwamuzi yoyote yule aliyechezesha michuano ya Afrika. Hilo ni jambo la pili ambalo nikasema ni vizuri niliweke wazi hapa Watanzania wapate kufahamu. Jambo la tatu, jana tumeshuhudia uhuni mkubwa ukifanywa na baadhi ya wahuni pale kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Hawa baadhi ya wahuni walirekodiwa wakiwafanyia vurugu, wakiwavua jezi zenye thamani zaidi duniani, jezi za klabu ya Yanga, baadhi ya watu walikuwa wamezivaa. Lakini wakaenda mbali zaidi, hawa watu waliovaa jezi za thamani zaidi duniani wakawa wanatolewa nje ya uwanja wasiangalie fainali. Tumie fursa hii kwanza kuwaambia vitendo hivi sisi kama viongozi wa klabu ya Yanga vimetusikitisha sana na tunavilaani, kwa sababu sisi tunaamini kwenye uungwana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Hivyo tunaziomba mamlaka zote ambazo zinahusika, sababu video zipo, watu hawa waliofanya ule uhuni wachukuliwe hatua kali na iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini neno langu kwa mashabiki wa Yanga ambao jana wamekumbana na kadhia hiyo, kwanza tuwape pole. Tunafahamu mlisafiri wengine kutoka mbali, kakata viingilio. Hiyo ni mchezo wa fainali, sio mchezo wa mtu, ni mchezo wa kafu. Kila mtu ana haki ya kuangalia ule mchezo. Kwa hiyo tuwape pole. Lakini kwa wengine ni waombe, endeleeni na ustaarabu na tamaduni ambayo Yanga tuko nayo. Tusijiingize kwenye makundi ya wahuni wachache ambao sasa hivi wanaanza kupandikiza chuki kwenye ushabiki wetu ambao tuko nao. Tumewasikia wakiongea bila wasiwasi, wakitishia watu maisha. Tumewasikia bila wasiwasi wakitangaza misiba kwa watu, na sio tu watu, na familia. Sisi tulistaajabu sana kuona mtu Sijui ana mamlaka, ndio maana tumeshindwa, tumekaa kimya, hatujui mtu ana nguvu gani, hatujui wenzetu wana mamlaka yapi, mpaka unasimama mbele ya hadhira unatangazia watu utawazika Mwanakwerekwe, wengine utawazika Kisutu. Hatujui wenzetu nguvu hiyo wanatoa wapi. Lakini waombe wana Yanga, sisi tusiingie kwenye hizo chuki za kipuuzi. Tulinde utamaduni na desturi yetu ya uungwana, kama ambavyo waasisi wa klabu hii, wazee wa klabu hii, wakubwa wetu na sisi na wadogo wetu watakaokuja kuishangilia klabu hii. Yanga kwanza ni ustaarabu. Nimeona kwenye magrupu ya WhatsApp watu wana hasira kweli kweli, wakipania kulipa kisasi. Nisiwe mnafiki, nimeona watu wakipania kulipa kisasi, lakini kama kiongozi wenu nipo hapa kuwaomba, futeni hayo mawazo, futeni hayo mawazo, tubakini kwenye utamaduni wetu, na itakapokuja mechi nyingine ya kimataifa kama zilizopita, kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga apate burudani. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, huwezi kuwa na wasiwasi wa kumwalika mtu aje aangalie burudani. Naomba nirudie hapo. Kama kwenye timu yako, timu yoyote tu ile duniani, una mchezaji kama Max Nzengeli, una mchezaji kama Feisal Salum,
Umetoa kodi. Wewe umetoa kodi.
huwezi kuwa na wasiwasi kualika mashabiki waje waenjoy burudani. Ni kweli hata kule Chamazi watu wanaenda kuangalia Azam bwana. Ukishakuwa na timu nzuri huwezi kuwa na mashaka mashaka, huyu akija si itakayokuwaje. Shabiki jukwani anakuhujumu nini wewe? Timu huna, timu huna, unaanza kutengeneza vikwazo vikwazo. Ndio maana narudia tena, nataka kuweka msisitizo hapa. Kama una wachezaji wazuri kama Pacome, timu yako ina Max Nzengeli, timu yako ina GBRIL SILLAH, timu yako ina Feisal Salum, timu yako nyie mnashangilia nini?
Kodi hiyo, kodi hiyo. Ina mpanzu pembeni.
Timu yako ni nzuri, kwa sababu nchi hii hata pale Azam watu wanataka kuangalia mechi. Uongo kweli? Si mnataka Chamazi kuangalia Azam? Mlishawahi kufanyiwa fujo? Kwa sajilini wachezaji wazuri kwa mbili mbili kwa mbili mbili. Hata mimi nimefundisha timu juzi, nimefungwa mechi 3.
Zote.
Sijawahi kutaka watu wapigane. Sasa wewe umeshonwa tu mbili, unarudi huku mishipa ya shingo inakutoka. Matokeo yake sasa wamekwenda kuitengeneza fainali mbovu zaidi katika historia ya CAF. Hakujawahi kutokea fainali mbovu kama tulioiona siku ya jana. Hivi watu mnafikaje fainali mechi mbili dakika 180 mna on target moja? Tufanye tu kwamba leo watu wote hao hawapo, miaka 10 baadaye watakiwa msimulie mtoto kwamba hii ilikuwa fainali. Alafu anacheki Google anaona on target ni moja. Akikuuliza ilikuwaje utaeleza nini? Kwa hiyo niwaombe wanayanga, mawazo, mipango na fikra za kutaka kurudisha kisasi futeni. Bakini kuwa waungwana, isapotini timu yenu, na ikitokea mechi nyingine ya kimataifa watu wakaja, wapeni nafasi waje wapate burudani. Unajua ukubwa unakwenda na ustahimilivu, kifungo na stahimili. Kwa hii niombe wanayanga, si tumeelewana? Ndio. Si imeisha hiyo? Msiige mifano ya kihuni. Mambo ya kipuuzi wachieni wapuuzi waendelee nayo. Sisi tu focus na mambo ya msingi. La mwisho, huyu mtangazaji ananichanganya huyu. Ya unajua wakati mechi inatangazwa hii, kama mlifuatilia vizuri, dakika 90 ilikuwa mpira. Baada ya mechi kuisha akakaa maombolezo hivi. Yaani ushaangalia msiba ule wa kiongozi afu kwenye TV mtu anautangaza.
Sasa wanainuka hao sasa ni ndugu marehemu ambao wanainuka, wanaongozwa na mjomba fulani. Ndivyo ilivyokuwa mwisho pale kwenye medali. Hujasikiliza nyie? Nimwambia ndugu yangu Mpenja vipi? Maana alikuwa anatangaza msiba pale. Aliyetangulia mbele ni Murtaza Mangungu. Kwa nyuma yake naona viongozi wengine, lakini kuna captain wanakuja. Yaani kama mtu yuko dirishani unajua anataka nini hapa. Mpenja oye! Katangaza mechi ngumu zaidi kwenye maisha yake jana, Baraka Harrison Mpenja. Kila akichangamsha mechi anachangamka yeye, mechi iko pale pale chini. Mpenja kila akiwavuta inapigwa watu hawapigi kweli, kabakia yeye. Tumpeni sana pole Mpenja, akateseka sana jana. Mwisho nataka niwape ratiba fupi, kwa sababu wameona tumefanya tukio leo hili, wanaweza kufikiri kwamba tumefika mwisho. Sisi kama marafiki wa Berkane, hii mnayoiona leo hii ni audhu billahi minashaitani rajim. Kuna bismillah itakuja, alafu kuna suratul Fatiha itasoma. Tunaandaa safari maalum sisi kama Friends of Berkane wa hapa Dar es Salaam, tutavuka maji, tutaelekea Zanzibar. Naomba nirudie, baada ya shughuli ya leo hapa Seafood Lovers kuenjoy, watu kufurahi na kuimaliza Gahawa Day vizuri, tukio litakalofuatia sasa ni sisi marafiki wa Berkane kutoka huku bara tutafunga safari kuelekea visiwa vya Zanzibar kwenda kuwapongeza marafiki zetu wa kule kwa kazi nzuri walioifanya kutupa furaha.
Wenye Zanzibar yetu twaja. Wenye Zanzibar yetu twaja.
Safari hii hatufanyi kificho, tutasherehekea dhahiri shahiri. Yaani hatukai kwenye kisehemu kujibanzabanza, tuna furaha kweli na mtaiona furaha yetu. Kwa hiyo marafiki wenzetu wa Zanzibar, mjiandae, tunakuja hapa. Lakini tukiwa Zanzibar pia tutajaribu kuomba kama tutapewa nafasi ya kumtembelea Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwanza kumpa hongera Dr. Mwinyi kwa maboresho ya uwanja wa New Amaan Complex. Tumpongeze, kafanya kazi kubwa sana serikali ya Zanzibar. Uwanja wa Zanzibar leo hii umehodhi fainali ya Afrika. Lakini jambo la pili kibinadamu ni kwenda kumpa pole. Ameshuhudia mambo mazito sana rais wetu. Najua inauma sana, inaumiza. Inaumiza watu ukae nao usiku wakuaminishe uongo, alafu uende uwanjani ukute ndivyo sivyo. Inaumiza sana. Kibinadamu tutasafiri na tutaomba sisi kama raia wema tupate nafasi ya kumtembelea Rais Mwinyi, tumpe pongezi kwa uwanja wetu wa New Amaan Complex kuhodhi fainali, lakini pia tumpe pole kwa aliyoyashuhudia. Jambo la tatu ni kumwambia Mheshimiwa Mwinyi, katika mechi zilizobakia za Yanga, kuna mechi moja Yanga tutakwenda kucheza New Amaan Complex. Katika mechi za Yanga zilizobakia tutakwenda kumwambia kama sehemu ya hongera yetu, tutakwenda kucheza mechi moja Yanga pale New Amaan Complex. Sasa aje ashuhudie football kweli, aje ashuhudie mpira ukipigwa kweli. Tutakwenda kumuomba. Sasa tulikwenda mara ya mwisho kombe la Muungano, ratiba zilikuwa nyingi, akashindwa kuja Pemba, lakini kapeleka mechi moja. Zibaki mechi tatu. Tutapeleka mechi moja pale New Amaan Complex ili Wazanzibari wengine ambao wameumia wana maumivu wapate sehemu ya kusafisha mioyo yao. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Zibakia tatu kwa sababu tuna mechi mbili ya ligi Na tuna fainali ya kombe la shirikisho la CRDB. Au mpaka nzitaje? Tuna mechi ya Prison, tuna mechi ya Dodoma Jiji na tuna fainali ya Singida Black Stars. CRDB. Simeelewa? Kwa hiyo Wazanzibari wajiandae kupokea Yanga Afrika, itakuja hapo kuagea burudani. Burudani inayostahili viwango vikubwa. Kufikia hapo niseme tena asante kwa Seafood Lovers kwa kutualika, kutupa kahawa leo nzuri, tumeenjoy. Tumepiga chai ya maziwa fresh hapa, tumepiga sambusa fresh, tumeenjoy sana. Kwa hiyo tunasema asante, na wakati mwingine pia ikipendeza mtupokee inshallah. Kwenye ratiba leo alisema watakuwa wapi?
Ratiba leo itakuwa Ikulu Dar es Salaam Magogoni.
Sawa.
Alafu tuna barua yao tu ya mwaliko alitualika vilabu. Ile barua lazima twende.
Leo ilikuwa ratiba inasoma wapi leo?
Leo Ikulu Magogoni.
Ambacho kimenisikitisha, mpaka nikimaliza nakumbuka. Watu hawa leo nimewaona wameshuka kwenye boti. Zile medali kila mtu kaficha.
Wamekuja kimya kimya.
Yaani wameficha mbali. Hazi mjivunie sasa kwenu. Maana mimi unajua nilikuwa naangalia vizuri ile video ile. Kwanza naangalia medali ziko wapi, naona zimefichwa. Lakini la pili kana naangalia umbali kati ya Pimpin Kamara na yule bondia yule. Hivi unajua yule mtu nilimsahau. Naomba nirudie tena. Kuna mada nilisahau. Huyu Mandonga huyu. Huyu Mandonga huyu. Sio alicheza mechi gani bwana? Mandonga akazungumza kwelikweli. Ilikuwa nusu eh? Sasa sisi tunakwenda kuleta kombe Tanzania. Mandonga.